Wow. Again, nimerudi na nimerudi na mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Habari yako, umeshindaje? Ha? Ama umelalaje? Hope uko sawa. Hope na kubless, hope na kupe hope kwa maisha yako. Kabla tuendelee na ndoto, nawakumbusha tena, usilale pu. Juu ukilala pu, ndiye adui anakuja, anapanda magugu na anaenda zake. Wakati wa kuvuna ndio unagundua, ala, kumbe nilipewa ile yenye haikuwa. Kumbe kuna magugu. Kumbe shetani alikuja akanyakua chenye nimeishi kuomba. Akanipea yenye inafanana nayo na hiyo yenye nilikuwa naomba. Sasa leo tunaangalia ndoto kama umepanda juu ya mti ama kama umepanda juu mahali juu. Unajiona ukiwa juu, mahali juu. Haleluya. Ukijiona uko mahali juu ama umepanda juu ya mti ama juu ya mlima na kuna watu unawatazama ama wanakutazama, na si ati umepanda huko juu maybe ujirushe, hapana, maybe unawaongelesha. Hapo sijaongea mambo ya kujirusha. Umepanda juu unawaongelesha, ama umepanda juu wanakuomba msaada. Ina maana gani? Ukijiona umeota ukiwa mahali juu, ujue Mungu wa neema na rehema atakuinua juu, atakubeba juu, na wewe utakuwa msaidizi kwa watu wengi. Inaweza kuwa maybe umeona uko juu, ni watu wenyu tu wanakuangalia. Inamaanisha wewe ndio umechaguliwa kwa familia yako na wewe ndio mwokozi wa familia yako. Ukijiona uko juu, kama wewe ni kama mtu kama politician, ujue Mungu amekuinua juu, wewe na watu wanakuangalia wewe. Wewe ndio msaada wao. Kwa hiyo kama umeingia bungeni ama mahali huko, ufanye kazi ya Mungu. Juu Mungu ashakuonyesha, amekuinua juu na watu wako chini wanakuangalia na wanakulilia. Kwa hivyo wewe ndio msaada wao. Hiyo ndoto si mbaya, ni mzuri. Kenye tu utaomba ukijiona ukiwa juu, ni Mungu afanye mapenzi yake. Inaweza kuwa already uko hapo juu na maybe hausaidii watu wanyu, ama uko juu, uko mahali maybe kwa government, lakini husaidii mtu. Mungu anakukumbusha wenye wako chini yako wanakuhitaji. Usipofanya hivyo, haikuangi ni vita yao wenye wako chini, inakuanga ni vita yako na Mungu. Juu ashakuletea ndoto. Na hakuna kitu kibaya kama uletewe ndoto na utimizi vile umeonyeshwa na vile umeambiwa. Heri mtu mwenye hajui, juu hajui hajui. Na ndio hata kukaimba wimbo, na kweli moto utoe doe na doe doe tiwega, ndatũire itoĩ na ndiamenyaga na ndioĩ ndioĩ ti wega. I don't know kuendelesha, but kama haujui haujui. Kwa hivyo hakuna vita unaweza pigwa. Vita yenye unapigangwa ni yenye wewe unajua. Na ndio inaambiangwa kosa ni kurudia kosa. Kwa nini? Juu unajua ni kosa. Sasa mimi nimekueleza, ukiwatch hii video na ukose kutimiza yenye umeonyeshwa hapo, sio vita yao. Vita itakuwa ni yako na Mungu. Aliyekupandisha juu atakushusha chini. Halo? Usipotimiza atakushusha chini. Barikiwa sana. Naitwa Nyambuka Nyambu. Tujifunze kutii amri za Mungu zenye alituachia. Ndio zingine ni mzito sana, but step by step tunaelewanga na tunaweza kuzitimiza. Na pia tuelewe ndoto zetu, ndio shetani asikuje apande magugu na tusijue alipanda magugu. Juu kwa ndoto ndio tu tunajuanga shetani anapanda ama ako karibu, anakaribia.
Ndio tunakuwa alert, tukae gangari. Juu usipokaa gangari ndio atakuja na afanye vitu zenye anataka. Na kwa ndoto ndio hiyo inakuleteanga a step, a step, a step. Kwa mtu wa kuelewa ndoto. Barikiwa sana, kwa heri.